Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atoa kauli kwamba yeye ana ugomvi na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema yeye hawezi kugombana na makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu na wala hakuna ugomvi kati yao, ambapo amesema wanaosubiri chama hichi kife wanapoteza muda kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kupasuka. Freeman Mbowe akiongea mkoani Arusha amesema kuna watu wanasema oh, Mbowe na Lissu wanagombana. Sasa mimi nawaambia Lissu ni makamu wangu, mimi ni mwenyekiti. Hatuwezi kugombana na makamu wangu, kama nilivyosema siwezi kugombana na chuki za milele na yoyote ndani ya chama hiki, na kuwaambia kuwa tunamaanisha ziara ya Karatu tutaifanya na Tundu Lissu. Wanaongojea chama hiki kipasuke watangojea sana, labda wasubiri Master Mbowe mwenyewe afe. Nikifa labda hiki chama akifi, anayesubiri atakufa yeye, atapoteza muda wake tu. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema yeye hawezi kugombana na makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu na wala hakuna ugomvi kati yao, ambapo amesema wanaosubiri chama hicho kife wanapoteza muda kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kupasuka. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu, wiki iliyopita kuna kelele zimezuka bungeni kuhusu uagizwaji wa sukari nchini, na Aprili 26 mwaka 2024, siku ya Muungano, niliongoza maandamano mkoa wa Manyara na kuhutubia wananchi wa Babati mjini, na nilizungumza juu ya masuala ya uagizwaji wa sukari. Nilisema ukosefu wa sukari ni tatizo linalotengenezwa na serikali kwa makusudi ili bei iongezeke na watu wapige kelele, alafu serikali inapata mwanya wa kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje, na vibali hivyo vinatolewa kwa marafiki zao kwa lengo la kujipatia pesa ili wao wajinufaishe na wananchi wazidi kuumia. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameyasema hayo akiwa katika mkutano wa hadhara kata ya Itigi jimbo la Manyoni Magharibi. Ni taarifa kutoka huko Manyoni. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu amesema wiki iliyopita kuna kelele zimezuka bungeni kuhusu uagizwaji wa sukari nchini, na Aprili 26 mwaka 2024, siku ya Muungano, niliongoza maandamano mkoa wa Manyara na kuhutubia wananchi wa Babati mjini, na nilizungumza juu ya masuala ya uagizwaji wa sukari. Nilisema ukosefu wa sukari ni tatizo linalotengenezwa na serikali kwa makusudi ili bei iongezeke na watu wapige kelele, alafu sukari ipande bei. Serikali inapata mwanya wa kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje, na vibali hivyo vinatolewa kwa marafiki zao kwa lengo la kujipatia pesa ili wao wanufaike na wananchi wazidi kuumia. Rais wa Urusi Vladimir Putin awasili nchini Korea Kaskazini. Vita na silaha ni miongoni mwa ajenda za ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Korea Kaskazini. Kwanza, Rais wa Urusi Vladimir Putin anahitaji risasi kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Lazima tukumbuke kwamba alianza uhusiano huu kulingana na hitaji lake la silaha, risasi na roketi na uvamizi wake wa Ukraine, na atahifadhi mahitaji haya kwa muda, alisema Bruce Barnett, mchambuzi mkuu wa ulinzi kutoka taasisi za Rand Corp nchini Marekani. Mtaalamu wa Korea Kaskazini katika taasisi ya mafunzo ya kimataifa Middlebury, Jeffrey Lewis, anakubaliana na hayo aliyosema Urusi itapata silaha nyingi za bei nafuu, ikiwa ni pamoja na makombora ya ballistic. Zaidi ya ulinzi, kuimarisha uhusiano wa Korea Kaskazini na kuchangia juhudi za Rais wa Urusi Vladimir Putin za kudhoofisha vikwazo vya kimataifa, wachambuzi waliendelea kusema. Kuimarisha uhusiano na mshirika wake wa zamani wa vita baridi kuna ruhusu Urusi kudhoofisha serikali ya vikwazo vya kimataifa, kupinga maoni yoyote kwamba Marekani na washirika wake wanaweza kutenga Moscow, na pia kuongeza wasiwasi huo Washington kwamba inaweza kulazimika kukabiliana na hali ya kifedha kwa kuimarisha ushirikiano na Korea Kaskazini, alisema John Nelson White, mkuu wa mipango ya Japani na Korea katika kituo cha chuo kikuu cha Cambridge cha siasa za kieneo. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye vita na silaha ni miongoni mwa ajenda za ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Korea Kusini. Kwanza, rais wa Urusi Vladimir Putin anahitaji risasi kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Na paroko wadakwa kifo cha Asiimwe. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema wanaochukia vitendo vya kinyama baada ya msako mkali kuanzia Mei 31 mwaka 2024 hadi usiku wa kuamkia leo wamefanikisha kukamatwa kwa watu 9 wakiwa na viungo vinavyozaniwa ni vya mtoto albino Asiimwe Novat aliyeuawa wilayani Muleba mkoani Kagera, wakiwa wamevihifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja mkoani Kagera. Taarifa iliyotolewa leo na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema watuhumiwa walikamatwa ambao wameeleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hili ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novat Vincent, Desneli Evaristi ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakaama, Epidemas Lwagashola paroko msaidizi parokia Bugalika ambaye anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa Asiimwe wafanye biashara ya viungo vya binadamu, na pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kumlipa gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine ni Dastan Kaiza mkazi wa Bugashala, Fezuri Athumani mkazi wa Nyakaama, Gosbet Alikadi mkazi wa Nyakaama, Kamachumu Lweimamu Bugadi mkazi wa Nyakaama, Kamachumu Ramazani Selesini mkazi wa Kamachumu na Duinin Amada mkazi wa Kamachumu. Jeshi la polisi linatoa kutoa onyo kali kwa watu wanaoendeleza imani za kishirikina ikiwemo kupiga ramli, uchonganishi, wakiaminishana kwamba wanaweza kupata utajiri wa njia za giza za kishirikina. Waache tabia hiyo mara moja. Ni taarifa kutoka huko Kagera. Hatimaye jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema wanaochukia vitendo vya kinyama baada ya msako mkali kuanzia Mei 31 mwaka 2024 hadi usiku wa kuamkia leo wamefanikiwa kukamata watu 9 wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto albino Asiimwe Novat aliyeuawa wilayani Muleba mkoani Kagera, wakiwa wamehifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja mkoani Kagera. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akiongea na wananchi wa Manyoni Magharibi waliojitokeza katika mkutano wake mapema Juni 19 mwaka 2024 amesema wakurugenzi wote nchi nzima wanaiba fedha za serikali. Ni taarifa kutoka huko Manyoni. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiongea na wananchi wa Manyoni Magharibi waliojitokeza katika mkutano wake mapema hii leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024 amesema wakurugenzi wote nchi nzima wanaiba fedha za serikali. Putin atoa kauli, wote tunapambana na Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Korea Kaskazini na Urusi zitaendelea kuwa marafiki kwa kuwa zote zinapambana dhidi ya Marekani na nchi zingine ambazo licha ya kwamba zina uhuru wa bendera bado zinaitegemea Marekani na kuendeshwa na Marekani kiuchumi, siasa na hata kijeshi. Rais Vladimir Putin amesema hayo akiwa nchini Korea Kaskazini wakati wa maongezi yake na kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambapo pia Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi hizo mbili zitapambana dhidi ya utawala wa kibepari na ameishutumu Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono Urusi kwenye mapambano dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Kim Jong Un wanatarajiwa kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na kufanya mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mataifa hayo mawili, ambapo ziara ya siku mbili ya Rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Korea Kaskazini inakuja miezi kadhaa tangu Kim alipotembelea Urusi mwezi Septemba mwaka jana.
Kabla ya ziara hii, mara ya mwisho kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuitembelea Korea Kaskazini ilikuwa ni mwaka 2000 ambapo alikutana na aliyekuwa kiongozi wakati huo Kim Jong Un, ambaye ni baba mzazi wa kiongozi wa sasa Kim Jong Un. Ni taarifa kutoka huko nchini Korea. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Korea Kaskazini na Urusi zitaendelea kuwa marafiki kwa kuwa zote zinapambana dhidi ya Marekani na nchi zingine ambazo licha ya kwamba zina uhuru wa bendera bado zinaitegemea Marekani na kuendeshwa na Marekani kiuchumi, siasa na hata kijeshi.